Tuongee kwanza hiyo tuzo ulioisemea. Tuzo namna gani kwanza?
Bana, kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin wala akbata lilmutakina.
Elewa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuliwezesha hili jambo. Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said, rais wa mpira, mtu wa maana kabisa huyu, anakwenda kutunukiwa tuzo. Tuzo hii kapokea tuzo kwa sababu kwa kipindi kifupi cha ameweza kuwa sehemu ya kuviunganisha vilabu. Ndio maana CAF walimuamini wakampa nafasi ile.
Sasa.
Ile tuzo aliyoleta Engineer Hersi akiwa kwenye hotuba yake kali sana mbele ya viongozi wakubwa, watu wazito, wenye vipara vyao, wenye elimu zao, wanamsikiliza Engineer Hersi anamwaga speech, anamwaga vitu, watu wanamsikiliza kwa utulivu Engineer Hersi. Wanaona hichi kichwa huyu mtu. Yaani wazungu wenyewe wanatamani wangekuwa na Engineer Hersi kule kwa namna ambavyo wanapangilia mambo. Si umeelewa? Engineer Hersi anakuja na tuzo ya heshima. Ametunukiwa tuzo ya heshima. Watanzania tunatakiwa tujivunie. Watanzania, hizi ndio wakati ambapo tunatakiwa kumwombea dua Engineer Hersi. Mwana Yanga popote ulipo, kwa tuzo tuliopewa hii, tuzo ya heshima, tunatakiwa kumwombea dua Engineer Hersi. Mungu amfanyie wepesi. Mungu amlinde na watu wabaya. Mungu amlinde na vita iliyopo. Kuna wahuni walijitokeza hadharani wakatengeneza propaganda kwamba Engineer Hersi anatakiwa kushtakiwa kwa kosa la sijui kupanga matokeo, sijui kufanya nini. Wivu. Angalia sasa hivi, chunguza, pita mitandaoni. Wanaompongeza Engineer Hersi kwa kupata tuzo ni wana Yanga, lakini wale wachambuzi, wale watu wa mpira, sijui vyombo mbalimbali, hawatoi kongole.
Lakini sasa Kizinga, tuliona juzi Engineer Hersi akiwa na nani mwenye klabu yake ambaye nani ule sijui wa Manchester United.
Ya ni kweli, na hilo watu pia wamepinga wale wasiopenda maendeleo. Unajua kama hujui lazima ujisogeze kwa watu wanaojua. Umeelewa bwana? Engineer Hersi kwa namna ambavyo nimemfahamu ni mtu ambaye anatamani kujifunza kwa wale watu walioendelea, namna ya uendeshaji, namna ya kusimamia vizuri kwa uweledi, umeelewa? Na ndio maana unaweza ukaona kuna ukaribu. Kwanza unatakiwa ujue Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Yule mmiliki wa Manchester United amekuja hapa, umeona bwana? Amekuja kwanza ugeni ule kuja kuonana pia na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kapteni wa nchi, mimi namuitaga nahodha huyu wa michezo katika nchi yetu. Umeelewa bwana? Amekuja kuja kuonana naye na kuzungumza naye, pia kuja kuonana na rais wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said. Anamkabidhi mpaka uzi wake wa jezi pale. Safi, mambo yanaenda vizuri. Lakini wale wasiojua, wale wasiopenda maendeleo wanakuja kupinga.
Sasa Kizinga, kitendo kile cha kumkabidhi jezi ya Yanga, wengi wanasema kwamba Engineer Hersi sawa ni rais wa vilabu vyote hapa Afrika, lakini kwa nini iwe Yanga kila muda Yanga anaipendelea sana Yanga wakati yeye ni rais wa vilabu vyote hapa Afrika?
Kwanza umeshasema ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lazima kwanza autangaze utalii wa klabu yake. Umeelewa? Jambo lingine, kumbuka tulishawahi kusema vilabu vyote vilivyoko Tanzania vyote mwenyekiti wao ni Engineer Hersi. Hata Simba wana nafasi ya kwenda kupeleka malalamiko yao, kupeleka shida zao, lakini kwa sababu ni wajeuri hao watoto wanashindwa kwenda kupeleka. Unatakiwa kwenda kupeleka changamoto zenu. Mwenyekiti mko naye hapa, mna haja ya kuhangaika. Mwenyekiti mko naye hapa. Kama kuna vitu haviendi sawa, mnatakiwa kwenda kumuona Engineer Hersi au aelekeze. Umenielewa? Mnatakiwa kufika kuvuka nusu finali mwende finali. Mna kila sababu ya kwenda kwa Engineer Hersi akawafundisha namna ya kufanya, namna ya kushinda ugenini, namna ya kushinda nusu finali, namna ya kushinda mpaka finali. Umeelewa bwana? Lakini kutokana na ujeuri waliokuwa nao hawa watoto wanashindwa kwenda, alafu pia na wivu. Unajua kuna waliokuwa wengi wanaona wivu Engineer Hersi kupata ile tuzo. Wanaona wivu Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Wanaona wivu Engineer Hersi kukabidhiwa ofisi pale Morocco. Wanaona wivu sana, ndio maana unaona wanakuja kutengeneza propaganda. Na niwaambie Watanzania, Engineer Hersi kwa taaluma aliyokuwa nayo, kwa namna alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kipaji cha kuongoza, kipaji cha uongozi, tunu ya taifa huyu, moja kati ya watu ambao tumejaliwa kuwa nao katika ardhi ya Tanzania, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na waambia kwamba ukweli ni kwamba Engineer Hersi pamoja na kushirikiana na viongozi wengine wa Dar es Salaam Young Africans, hawa wanakwenda kufanya kuokoa mpira wa nchi. Niamini mimi, sheria ambazo zimekanyagwa Kanuni ambazo zimevurugwa na watu ambao hawataki mema mpira wa nchi yetu, Engineer Hersi anakwenda kuzisafisha. Yaani mtakuja kunikumbuka maisha yenu yote wa Tanzania. Kauli yangu hii, Engineer Hersi na wengine wote wanachokifanya sasa hivi ni uokozi wa sheria za mpira wetu na kanuni zake. Hamtakuja kuona nchi hii, vizazi vinavyokuja havitashuhudia dabi tena ikivunjwa, kwa namna ambavyo Engineer Hersi anakwenda kupambania mpira wa nchi yetu.
Acha wewe.
Hakuna hata siku moja mtakuja kushuhudia tena kwa hili bomu wala anakwenda kupigwa hao watu waliokanyaga sheria na kanuni. Na kuambia hawatakuja kushuhudia Watanzania mpira unakanyagwa tena katika ardhi hii. Sana sana mtakwenda kuangalia dabi ikipangwa inapangwa. Mtu anapigwa kinapigwa kinapigwa vizuri tu.
Anasafika vizuri.
Kwa mtu umeshachungulia umeona sijui pimpini kama la mgonjwa, sijui Shabalala anaumwa, sijui nani mgonjwa, sijui nani, unatengeneza firigisu. Figisu figisu natokea mlango wa huku. Timu nzuri mbona unayo? Ili Mpanzu kibisawala. Winga ili Mpanzu, winga Kibu Dennis. Bwana. Mkandaji, unaogopa nini mtoto wa kiume? Lete timu watu kipigwe. Tutia hasara sana watu hawa. Mimi naumia kinoma ujue. Ndio maana sipendi wakipata mafanikio, hata kuingia nusu finali mimi sikupenda ujue. Nimelia sana mimi hapa.
Umelia.
Walivyomtoa Almasri.
Kama semaje alivyolia.
Nimelia mimi kuna
Semaje alilia kwa furaha ya kuingia nusu, na yeye pia amelia kwa furaha ya kuingia nusu Simba.
nimelia goli la kwanza linaingia. Mimi nilikuwa naangalia mpira ndani humo Nexus Bar. Umeelewa? Kuna shetani mmoja akaja akanitoa, toka si na nini, akanifukuza kama mbuzi. Si umeelewa? Shetani mmoja hivi wa kike kanifukuza mwanangu. Umeelewa? Lakini niliumia sana. Simba kushinda ile mechi, Simba kuwatoa wale watu, niliumia sana. Ilibidi nikakaa sehemu tu nikaa nimekaa. Nasikiliza tu makelele tu.
Timu ya taifa hiyo.
Siangalii chochote, nasikiliza makelele tu.
Timu ya taifa imefanya.
Timu ya taifa wapi bwana? Wewe nitake radhi bwana. Timu ya taifa uijui?
Wanakwambia wenyewe ndio timu ya taifa hiyo.
Nani kasema? Timu ya taifa imepigwa nyimbo gani ya taifa pale? Eh? Timu ya taifa unaijua ni Taifa Stars chini ya Hemedi Morocco. Acha kunitajia hao watu bwana, timu ya taifa gani? Eh? Niliumia sana wao kufuzu. Niliumia kweli, sikufichi. Machozi mimi yamenitoka kabisa. Simba kufuzu. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nafurahi ni kuona Simba anafungwa, Simba anatoka sare, Simba akose ubingwa mara nne mfululizo. Na niwaombe wana Yanga, popote ulipo, hatutakiwi kupoteza mchezo wa aina yoyote. Mwanachama, shabiki ulioko Manyara, Yanga inakuja, andaa timu yako, andaa maandalizi vizuri. Yanga inakuja, ipokee vizuri, andaa, hakikisha mnaandaa kikosi cha, yani hamasa ya kutosha. Tunachukua pointi 3 kwa Fountain Gate na kwenda Mbeya. Wanangu wa Mbeya wote mjiandae, Dar es Salaam Young Africans inakuja. Yani hatutakiwi kupoteza chochote.
Simba nafasi ya 4
Nafasi ya nne kivipi?
kubwa.
Nafasi wapi?
Wapo hujui?
Yani nimesikitika na nimesema katika vitu ambavyo tunaendelea kudhihirisha kwamba sisi tuko nyuma kimawazo, kifikra, ni pamoja na haya mambo ya upuzi.
Mambo gani tena Kizinga?
Kafu wako bize katika kuandaa mipango, kuandaa mashindano yanayoendelea sasa hivi nusu fainali na maandalizi ya AFCON. Wako bize na hivi vitu. Wanatokea wapuzi wachache wasiojua mpira, wanakuambia Simba yuko nafasi ya 4. Nataka nikuulize swali dogo sana. Simba amekwenda shirikisho akiwa nafasi ya ngapi kwenye ligi? Nakuuliza wewe, Simba amecheza shirikisho?
Saidie.
Ameingia yuko, ametokea huko kwenye nafasi ya 3 kwenye ligi. Yeye na Coast wakiwa wamefeli huku Tanzania, anakwenda shirikisho, si ndio? Alikuwa anacheza klabu bingwa kaishia robo, si ndio? Hasa ameshuka huku shirikisho, na maana wewe umefeli, umeshuka shirikisho, si ndio? Huku shirikisho umefeli, si ndio? Hasa unakwenda mpaka nusu fainali. Yaani nusu fainali unaingia shirikisho, unasema kwamba wewe umepanda nafasi ya 4. Osma Ajaz walifika fainali na wakachukua kombe, si ndio? Zamalek ndo mabingwa mara nyingi sana wa kombe hili hapa la shirikisho, si ndio?
Ndio.
Berkane, FC Berkane, hawa nao ni mabingwa wa ile kombe la shirikisho. Wako nafasi ya ngapi kwenye hizo linki wanazozitaka wao? Yaani mtu hata kombe hujachukua. Yaani hata kombe lenyewe hujachukua. Fainali hujafika, umeshajipa nafasi ya 4. Je, ukichukua je ukienda fainali wewe si utakuwa nafasi ya kwanza?
Vita.
Si utamtoa mpaka National Ahly. Ukiuchukua ule ubingwa tutakaa mjini hapa.
Ndio mtajua sana Yanga. Naona nakwambia kabisa.
Na National Ahly namba 1. Yaani National Ahly, yani ambayo hujamgusa. Yani wewe tuangalie Orlando Pirates ambaye yuko nusu finali, ameingia nusu finali, wewe kwako fara tu yule. Hana nafasi yoyote, yani wewe ndio umempita. Esperance ya Tunisia, yani yeye fara tu kwako wewe. Wydad Casablanca, bingwa wa klabu bingwa misimu kadhaa iliyopita, yani kwako wewe fara tu. Yani hana lolote, umempita kote huko. Umeona? Yani zile nchi ambazo zimechukua ubingwa, yani kwako wewe hamna kitu. Yani wewe ndio ushajipeleka nafasi ya 4. Unakuta mtu mishipa imemparama kina Mandara. Mandara kashavuta bange zake za Mbezi huko. Unakuta anakuambia kabisa na tuko nafasi ya 4. Nafasi ya 4 umefeli shirikisho. Umeenda ukiwa mkiani. Tangu wewe umeanza kufahamu mpira wa Tanzania huu, Simba lini akashika nafasi ya 3 kwenye ligi ya nyumbani?
Noma.
Ni muda mrefu umefeli. Huku unakuja kututambia. Tuheshimu mpira. Tuheshimu mpira. Sio mnatupiga pigia kelele tu huku. Hawa watu ni waongo.